Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji, kwenye ibada hii mara nyingi huwa tunawaeleza kwamba watu hakuna kulala, na alhamdulillah, mashallah, wanaelewa. Leo ni siku maalum ambayo tayari baada ya swala ya Isha, alhamdulillah, kina mama wameshaingia raudha. Sasa hivi ni saa ngapi hapa?
Sasa hivi ni saa 8 kasorobo
Saa 8 kasoro dakika 15.
na 5. Naam.
Saa 8 kasoro dakika 15, muda huu tunakwenda kuwaamsha kina baba. Tunakwenda kuwaamsha kina baba kwa sababu ratiba yao ya kuingia raudha imekwisha fika. Sheikh Abdurrahim,
Naam.
ratiba ya kuingia raudha ni saa ngapi kwa mujibu wa nusuki hapa ama kwa mujibu wa
Ratiba na vibali vimeshatoka. Ratiba kuingia Raudha ni saa 7:50 kwa tumeshafika pale.
Saa 7 na dakika 50. Na kibali ni kiko wapi cha kuingia raudha?
Yeah, hiki hapa kwamba saa 7:50 ndipo tumeshafika wakati al-hudhur.
Sawa sawa.
Tukifika pale na huu ni wakati ziara ni saa 8:20.
Saa 8 na dakika 20.
Kwa sasa hivi tunaenda kuwaamsha kisha tuondoke tuelekee Raudha, kwa sababu na msikiti hauko, hoteli haiko mbali na msikiti. Kwa hiyo wakijiandaa mara moja wanatia udhu, kisha tunaelekea Raudha wanaume wote sasa hivi. Kuna mama wamesha tayari baada ya isha tu wameenda Raudha.
Hapa tayari alhamdulillah. Alhamdulillah. Hapa ni Golden Tulip Al Ansar. Sasa tunaelekea vyumbani. Kama unavyoona saizi pametulia kwa sababu ya usiku. Sawa, tunakwenda kuwaamsha. Kwa hiyo ambatana nasi angalau tugonge mlango mmoja baada ya mwingine. Alhamdulillah, karibu. Vyumba namba ngapi? Namba ngapi?
Kuna vyumba kwa tunaanzia 1442 na
1442. Kingine 1442, kwa maana ya kwamba hapa ni namba ngapi?
14.
Namba 14. Tunaanzia juu kabisa.
Tunaanzia juu.
Sasa hii ni muhimu kwa sababu hawa watu hawakuja kwa ajili ya kulala, wamekuja kwa ajili ya ibada. Na wengine inafikia hatua pengine kuna ile hali ya kuchukia kwamba kwa nini naamshwa, lakini ni muhimu tu kuamshwa kwa sababu hii ni dhima sisi tumebeba. Na ikiwa tayari mwaka mzima umelala nyumbani, umepata siku hizi 10 kwa ajili ya kuja kumlilia Mola wako, kwa nini ulale? Namba 14 tumefika. Floor namba 10, 1422.
Tunaanza kuna 1422.
Floor namba 14 hii hapa. 427.
Yeah.
Mashallah. 427.
Asalamu alaykum.
Hello.
Asalamu alaykum.
Saa 8 usiku, usingizi.
Asalamu alaykum. Mzee wangu tayari.
Ahlan sahlan.
Tujiandae basi wote. Na Musa yuko wapi? Ah, basi tujiandae.
Basi tunasubiri chini.
Tunasubiri nani reception. Okay, sawa, shukrani.
Haya. Alhamdulillah. Hapa tunasema one kick.
1446.
1446.
Ya, hapa kwa profesa.
Mtazamaji, hii hoteli kubwa, yani unaweza ukaona kama vile limeli ile Titanic ile, unalijua. Lina vyumba kulia na kushoto, kulia na kushoto, kulia na kushoto, mashallah, alhamdulillah. Kwa hiyo usiwasafirishe watu halafu ukawaacha tu wanalala. Hapana, waamshe. Ikiwa saizi ni saa 8 waamshe. Unawaamsha kwa ajili ya kuweza kufanyaje? Kufanya ibada vizuri kabisa. Mashallah. Umeona hiyo hoteli ilivyokuwa? Floor ya 13.
13. 13 ndio hapo wanaume.
Baada ya kutoka floor namba 14
4
الطابق الثالث عشر.
na floor namba 13, chumba namba
1 320.
37.
Profesa
Watu alhamdulillah, kama nilivyokufahamisha,
Said.
watu wanalala.
Said. Salamu alaykum. Haya mzee wangu, twende twende twende.
Raudha, raudha, raudha. Raudha ni kipande cha Eneo alipokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina ya nyumba yake na mimbari. Kile ndiyo kipande kinaitwa kipande cha peponi, kipande ambacho kinaaminika ni ardhi Allah tabaraka taala alishusha kutoka katika moja Firdausi, ama sio?
Aiwa, pepo peponi,
Na pepo tu ameshusha katika msikiti wa Madina kipande cha ardhi, na ni katika sunna iliyokokotezwa.
kisi cha ardhi. Naam, sunna uswali pale rakaa mbili.
Naam.
Naam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ma baina baiti wa mimbari rawda min riyadil janna.
Naam.
Naam.
Ahlan wa sahlan.
Salamu alaykum.
Salamu alaykum. Alhamdulillah.
Ushajiandaa?
Ushajiandaa eh?
Tuelekee.
Bado shika
Raudha. Basi chukua udhu.
Basi tia udhu, utakuta chini hapo inshallah.
mtu basi nauliza kwa sasa
Ah, okay, sawa sawa. Najua network ilikuwa inasumbua lakini hamna shida.
Inshallah khair.
sasa vipi wanaume?
Okay, shuka basi.
Naam.
Nilikuwa nauliza sasa vipi wanaume?
Ndio tunakwenda, ndo asante.
Sasa ndo tunakwenda sasa hivi.
Karibu.
Usahau simu yako.
Simu yako muhimu eh?
Haya. Haya.
Ah, bismillah.
Kuja ukae chumba wewe na mke wako. Inawezekana hata ukitaka chumba chako wewe mwenyewe unafanyiwa. Kwa lakini price inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunakukaribisha wote unavyotaka wewe. Unaweza kuweka watu wanne, watatu, wawili, hata wewe peke yako tunakuweka.
Wawili, mmoja. Yaani unataka privacy zako. Private.
320.
Mfuko tu. Mfuko wako. Tunakuja hapa tunauliza chumba. Yaani kwamba chumba kukaa kitanda kimoja ni shilingi ngapi? Tunaambiwa. Kwa na sisi tunakwambia bwana, hapa chumba kama hiki kukaa hapa ni kiasi fulani.
Salamu alaykum. Shabab.
Lakini vipo vyumba ambavyo ni suite.
Salamu alaykum. Naam, tawajjahu.
Ahlan.
Haya, wote mko tayari? Hatuna wakati.
Tuelekee.
Sio udhu.
Sasa hivi wakati
Sio udhu wote tuelekee inshallah.
dakika 10.
Dakika 10 tunawapatia, sawa? Tumeshafika chini wote. Mzee Amini yupo? Yupo kule. Haya, twende.
Tumewapa dakika 10.
Hakuna reception, sawa?
Watukute wote reception kwa ajili ya kuweza kuteremka kwa ajili ya kwenda Raudha. Naam. Tumemaliza eh?
Naam, nilikuwa nasema kuhusu Raudha ni kipande bustani cha peponi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi, ma baina baiti wa mimbari raudha min riyadil janna, kwamba ni kipisi cha bustani kimetolewa peponi kimeletwa ardhini, ambapo kimewekwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Ardhini katika msikiti wa Madina. Sallam.
Na kuswali pale kuna fadhila kubwa nyingi sana. Maulama wanasema ukiomba dua pale, dua inafanya nini?
Mustajaba
Mustajabu, inakubaliwa. Na kwamba utaswali, ukiswali pale umepata bahati pia, kwa sababu yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala kile kipisi cha ardhi atakirudisha wapi?
peponi.
Peponi. Na maana umepata kuswali katika kipisi cha peponi. Naam.
Kwa kitakuwa ni kitatoa ushuhuda kwamba uliwahi kufika katika msikiti wa Mtume.
Naam, obviously kitatoa ushuhuda kwamba ulisha kuswali hapo.
Allahu Akbar. Sasa
Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo wallahi alhamdu Allah ametujalia kwamba tufanye nini? Tumeweza kuwapeleka watu kuswali katika sehemu ya Raudha. Na tunajitahidi sana Ibn Batuta Tours Limited kwamba ibada yako yani uitekeleze vizuri kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada hii ifanyike hivi.
Naam. Naam, Mtume Muhammad sasa.
Na ndio kubwa hilo sana. Na maana hata kwenye semina niliwaambia unaweza kuja na mimi, mambo ya shopping huaga mara nyingi yanakaa kando, lakini napenda kuhimiza utekeleze ibada yako kwa wakati na ufanye na swala zote upatikane unatekeleza swala ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yanakaa kando kidogo.
Na kaa sasa hivi nikiangalia ni saa 8.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kuswali swala ya Isha, niliohimiza wazee na vijana watulie walale, kisha usiku tuwaamshe kama hivi, tunaamsha wakatekeleza ibada, kwa sababu kikubwa ni waje kutekeleza ibada. Yani hizi siku 9 au 10 ambazo tunakaa hapa katika miji mitukufu miwili, tunahimiza wazijalie ni kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili siku ya Kiyama waje waombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulijitoa ndani ya siku 10 kwa ajili ya ibada yako, tunatafuta radhi zako.
Naam.
Iwe ni utetezi pia hizi siku 10.
Naam. Naam, alhamdulillah, kama tulivyokutanabaisha ni usiku wa manane, mji wa Madina umepoa alhamdulillah. Tunatamba barabarani.
Changamsha mwendo kidogo na
Tunatamba barabarani, lakini si kwa maana umepoa watu hamna, wapo, isipokuwa kwa idadi kubwa watu wametulia kwenye mahoteli yao, kwenye vyumba vyao.
ukifika pale.
Alhamdulillah, ni safari ya kuelekea Raudha.
Wale ambao tulikuwa tumewaamsha ndio hao na waona tuko nao, na sasa ni kuelekea Raudha. Na kama unavyofahamu nilikwambia kutoka hoteli ambayo tumefikia Golden Tulip Al Ansar mpaka kwenye msikiti wa Madina, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hivi ni saa 8:15, tunaelekea Raudha kwenda kuswali rakaa mbili, na huu ndio wakati wa wanaume, kwa sababu nyakati ya Raudha zimepangiliwa hivi. Wanawake inakuwa baada ya Isha kwa muda wa masaa 4 5, kisha wanaingia wanaume mpaka asubuhi, kwa sababu sehemu yenyewe bustani chenyewe cha pepo ni kwamba ni sehemu ndogo sana ambayo inaingiza karibia takriban watu 450 mpaka 500. Kwa hiyo sasa watu wote wanakuja umra na hija, lazima hizi sehemu wafaje, hiyo sehemu wapitie. Sasa wanawake wana wakati wao, wanaume wana wakati wao. Wanawake ni baada ya Isha mpaka saa 6 usiku, saa 7 wanaingia, wanaume saa 7 mpaka salati subuhi. Alafu baada ya salati subuhi tena warudi tena wanawake kwa muda wa masaa mangapi? 4. Baada ya subuhi tu ni muda wa kuingia wanawake mpaka saa 4 asubuhi hivi, kisha baada hapo wanaingia tena wanaume. Kwa hiyo inakuwa nyakati zinaenda hivyo. Kwa hiyo wallahi alhamdu, Ibn Batuta Tours Limited huwa tunawaleta wageni wa Allah na lazima waingie Raudha wapate kuswali hizo rakaa mbili. Mtasema wameswali kwenye kibustani cha pepo. Na hali ya hewa sasa hivi mashallah, kipindi hiki tunaenda kwenye kipindi hali ya hewa inazidi kwenda chini, kutoka kwenye joto kwenda kwenye baridi. Kwa hali ya hewa nzuri kwa wale ambao wanapenda kuja kufanya umra, kutekeleza ibada ya umra kipindi cha baridi, kuanzia mwezi wa 11, wa 12 mpaka wa kwanza mpaka wa pili, hapo hali inaanza kufanya nini? Kushuka, joto linaanza kushuka. Kwa hiyo tunawaambia wageni wa Allah wale watarajiwa, mfanye hima kuja kulipia mapema na kufanya nini? Kutekeleza ibada hii ya umra. Karibuni sana Ibn Batuta Tours Limited kwa huduma iliyokuwa bora.
Naam, alhamdulillah. Niko mbele ya msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjidi Nabawi. Kushoto kwangu kwa juu pale unaona ile dome ya kijani, ndipo ambapo nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipo, na ndipo alipozikwa yeye pamoja na maswahaba zake wawili, Abubakar pamoja na Umar. Na alhamdulillah, mutamirina waliokuja na Ibn Batuta Tours Limited wamepita kuwasalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abubakar pamoja na Umar, kadhalika na kupita Raudha kuweza kupata sunna ya kuswali japo rakaa mbili katika eneo au katika kiwanja moja kati ya viwanja vya peponi, eneo lililopo ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kinachoendelea ni harakati sasa za swala ya alfajiri kama inavyofahamika. Wasa ukifika basi tutasikiliza adhana ya kwanza, lakini baadaye kutakuwa na adhana ya pili ambayo itaashiria sasa swala ya alfajiri inakaribia kabisa. Hivyo hivi ndivyo tunavyofanya tukiwa na mutamirina wetu kuhakikisha wanapata huduma yetu katika ile misingi ambayo tumewaahidi. Nyuma yangu kama ulivyo ni msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huko tuko mbele ya kibla.
Hivyo basi, mtazamaji, nawe ukiwa unahitaji kufika hapa, basi Ibn Batuta Tours Limited tunakukaribisha kwa ajili ya kuja kuambatana nasi kwa ajili ya kuja kuzuru nyumba hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na wewe upate fadhila za kuswali katika msikiti huu. Tukumbuke tu kwamba ukiswali hapa unapata thawabu 1000. Ehe, na ukiswali katika msikiti wa Maka pale unapata thawabu 100,000 bila shaka. Hivyo Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye kuongoka, tuwe ni wenye kutamani kuja katika miji hii, na tunawahusia vijana, dada zetu, mabibi na wale wote ambao unahisi umepata kiwango ambacho kinakuwezesha kukuinua kuja katika miji hii, basi fanya hivyo ili uje upate radhi za Allah tabaraka wa taala. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Khamis Tembo, nikutakie siku iliyokuwa njema hapo ulipo. Asante.